Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukisema mchezaji Stephane Aziz Ki kupitia mitandao yake ya kijamii, ambapo tunashuhudia mchezaji huyu ameweza kuposti ujumbe mzito akiwashukuru mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga, viongozi wa klabu ya soka ya Yanga kwa kipindi cha miaka miwili ambapo aliweza kuitumikia klabu ya soka ya Yanga. Na ujumbe huu ameweza kuposti hapo siku ya jana kabla ya mchezo dhidi ya Tanzania Prisons. Ikumbukwe Aziz Ki katika mchezo dhidi ya Prisons aliweza kufanikiwa kufunga mabao matatu na mabao hayo moja kwa moja akaweza kumfanya kuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuwashukuru mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga kwa kipindi cha miaka miwili ambacho ameweza kufanya nao kazi. Kumbukwe Aziz Ki kwa sasa yupo katika mazungumzo na klabu ya soka Yanga akitaka apewe mkataba mpya, na Yanga Sports Club ndio klabu ambayo imepewa kipaumbele cha kwanza na mchezaji Aziz Ki. Mchezaji huyu ameuambia uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umpe dola za Kimarekani 500,000, kwa fedha za Kitanzania ni bilioni 1.3 ambazo anazitaka ili aweze kusaini mkataba wa miaka miwili ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Na ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu atakaposaini mkataba huo basi anahitaji kupewa fedha ya mwaka mmoja, yani milioni 650. Fedha hizo anataka azipewe pindi tu atakaposaini mkataba wa mwaka miwili, yani ule mwaka mmoja atataka apewe dola 250,000, huku 250,000 nyingine akija kumaliziwa. Swala hili linaonekana kuwa gumu kwa viongozi wa klabu ya soka Yanga kwa sababu ukiangalia mpunga anaomtaka ni mshahara mkubwa sana, na ukiangalia anataka alipwe kwa mwezi dola 20,000 ambazo ni zaidi ya milioni 54 kama fedha ya mshahara wake. Kwa hiyo hili ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club linaonekana kuwa ni swala la kutatiza zaidi, kwa sababu ukiangalia Yanga ni klabu kubwa ambayo watayari wameshaingia sokoni kwa ajili ya kumtafuta mbadala ambaye atakuja kuziba nafasi ya Aziz Ki kama watashindwana katika masuala ya kimkataba. Kwa hiyo ndio hivyo kilichojiri ndani ya Yanga. Sasa kutokana na hiki ambacho kinaendelea, mchezaji Aziz Ki kupitia mtandao wake wa kijamii ameweza kuaga na kuwashukuru viongozi wa Yanga Sports Club, mashabiki, bila kuwasahau wachezaji wenzake na benchi la ufundi kwa kipindi cha miaka miwili ambacho ameweza kufanya nao kazi, na ameweza kuthibitisha kwamba kama mambo yatakwenda sawa basi kwa upande mwingine atasaini mkataba mpya. Lakini ndio hivyo, ameanza kuweza kutoa shukrani zake kwa viongozi wa Yanga, mashabiki na wachezaji wenzake. Ngoja tukakusomea ujumbe ambao Aziz Ki kupitia mtandao wa Instagram ameweza kuposti, kisha tutakuja kutafsiria kwa lugha ya Kiswahili. Aziz Ki ameweza kujiposti yeye mwenyewe kisha akaandika hivi: Last match of the season, I would like first like to say thanks you God Almighty for this grace, and I would love to thank my family, my teammates, coaching staff and the management of Yanga. But most importantly, thank you too to the fans of the Wananchi for the support throughout the league. I admit that nothing was easy, but you were there to push me to superpass and always give the best of me. Once again, thank you for your support and love towards me. I hope the next season will be another marvels for us, inshallah. Huyo ni Stephane Aziz Ki akiposti ujumbe huu wa Kiingereza, ambapo kwa lugha adhimu ya Kiswahili anamaanisha kwamba hivi: mechi ya mwisho ya msimu huu, kwanza niseme asante kwa Mungu mwingi wa rehema kwa neema zake. Napenda kuwashukuru familia yangu, wachezaji wenzangu, wakufunzi, wafanyakazi na uongozi wa Yanga Sports Club. Lakini kikubwa zaidi, asante kwa mashabiki wa Yanga kwa sapoti katika kipindi chote cha ligi. Nakiri kuwa hakuna kilichokuwa rahisi, ila mlikuwepo kunisukuma na kunitakia mafanikio. Asanteni kwa sapoti na upendo wenu kwangu. Natumaini msimu ujao utakuwa ajabu kwa sisi insha Allah. Huyu ni Stephane Aziz Ki akijaribu kuandika ujumbe mzito na kuwashukuru mashabiki wa klabu ya soka Yanga, viongozi pamoja na baadhi ya wachezaji wenzake kuweza kumsapoti katika kipindi hiki ambacho ameitumikia Yanga Sports Club. Ujumbe huu ukiuangalia, watu wameweza kuweka nadharia na kudai kwamba huenda mchezaji huyu anawaaga wachezaji na mashabiki na viongozi kwa kijanja tu, kwa sababu Ukiangalia mpaka sasa Yanga bado hawajaweza kufikia yale makubaliano ambayo mchezaji huyu anataka, lakini Yanga ndio klabu ambayo imepewa kipaumbele kikubwa kwa mchezaji huyu kuweza kusalia nchini Tanzania. Tuambie neno la comment, je, Yanga watoe hizo bilioni 1.3 wamsajili AZIZ KI ama wamuache aondoke zake? Tuambie katika comment na tutakuja kuyasoma maoni yako.